Yes, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za wakati huu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa mtiririko wa video za The Great Diary TV Show na mimi Mr. Focus, Instagram Mr. Focus_tz. Nashukuru sana kwa wote ambao mmeendelea kutoa shukrani zenu za dhati na kuendelea kujifunza kutoka kwenye episode 1 ya season 3. Nashukuru sana na nimepokea maoni pamoja na shuhuda mbalimbali kutoka watu tofauti ambao wapo kwenye mahusiano wakiomba ushauri, wakizidi kuona kwamba kisa kile pamoja na somo ambalo lilikuwepo katika episode 1 basi limekuwa na mchango mkubwa sana katika kuimarisha mahusiano yao ama kuweza kuongeza hekima fulani ya kuishi kama wenza katika mahusiano. Kwa hiyo nimefurahi sana jinsi episode 1 ilipokuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya watu ambao wapo kwenye mahusiano, kizungumzia uchumba, mahusiano ya kawaida, lakini pia na ndoa pia. Nashukuru sana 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 na Mungu awabariki sana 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 kwa kufuatilia mtiririko wa video za The Great Diary TV Show. Siku ya leo hii ni episode 2 katika season 3 na episode 2 leo hii nataka niongelee watu, hulka ama vijitabia vya watu zisizofaa, watu ambao tunaishi nao katika jamii. Tujitambue na tujitathmini sisi kama watu kwamba wewe upo katika kundi gani na unapaswa kubadilika ili mwisho wa siku utimize zile sifa za kuishi na watu vizuri. Hivyo basi, leo hii ninaenda kushirikisha aina za watu ambao wamekuwa ni kikwazo kwetu katika shughuli zetu za kila siku au kufikia mafanikio yetu. Naanza na aina ya kwanza ambayo ni tunasema wale watu ambao ni kizuizi cha kufanya mambo. Bwana, umekuwa na jambo lako, tuseme una jambo lako cha kuanzisha ama kuboresha, unataka kufungua biashara yako. Sasa kuna wale watu ambao unaona kwamba huyu anaweza kanipa ushauri mzuri ambao unaweza ukawa na mchango mkubwa sana katika hili. Unahisi kama mtu fulani anaweza akawa hamasa kwako kufanya hicho kitu. So unamapproach huyo mtu, una make appointment ama unaongea hata kwenye simu, bwana, mimi nataka nianzishe taasisi yangu ndugu yangu. Bwana, mimi hapa na mtaji wangu wa 800,000. Nataka nitengeneze, nifanye biashara ya kuuza chakula na vitu kama hivyo. Unakuta sasa aina hiyo ya watu, unakuta mtu anakuambia yani wewe na hicho kichwa chako unachokijua, wewe si na huo uwezo wako, wewe na huo mtaji wako utaweza, na vitu kama hivyo. Yani ni watu fulani ambao hawapo pale kukuhamasisha kufanya kitu, ila wanakukatisha tamaa. Sasa aina hii ya watu ni aina fulani ambayo kama haupo committed, kama ni mtu ambaye unaendeshwa na maneno ya watu, basi lazima utashindwa. Na ni aina ambayo tunayo. Tathmini, je, upo katika hili kundi? Lakini aina ya pili ni wale watu wenye chuki na fitina. Yaani mtu from nowhere hapendi maendeleo yako. Mtu ambaye anakuchukia bila sababu yoyote. Sababu hata humjui, lakini anakuchukia. Anaona kwamba wewe labda kwenye media una grow up, unakuwa awarded, si ndio? Kwamba unapokea matuzo, ni mtu ambaye unaendelea kibiashara labda, okay, anakujua labda mtaa mmoja, wanaona kwamba unafanya labda biashara fulani, unaendelea kupata wateja, unaongeza customer base yako, ni mtu ambaye labda unaendelea kufanya vizuri katika kipaji ambacho unacho, lakini sasa unakuta yule mtu anakuchukia, yani anatamani yani kwamba like usiendelee, yani anaona kwamba why you, kwa nini wewe na sio yeye, kwa nini wewe na sio wengine? Yani wanakuwa na roho ya kwa nini. Hao ndio wale watu ambao wana roho ya kwa nini, yani kwamba why you, wanakuwa na why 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 mioyoni mwao. Na aina hii ya watu ndio wale watu ambao ni wanasema, unakuta like unaongea naye, si ndio? Bwana ndugu yangu, yani mimi nimefanikiwa bwana, nimepandishwa cheo kazini. Kwa hiyo I'm so happy kwa kweli. Utakuta kaka umetisha sana ndugu yangu. Lakini moyoni ni watu wasema, jamaa naye bwana anajikuta huyu. Sasa ndo nini yani kwamba niambie mimi iweje? Vitu kama hivyo. Yaani anatamani hata kama angekuwa na pistol kupiga risasi. Watu fulani ambao hawapendi maendeleo yako. Kwa hiyo watu wenye chuki na fitina juu ya maendeleo yako tunao katika jamii. So jitathmini kama upo katika kundi hili. Lakini aina nyingine ni wale watu ambao wanaogopa kuthubutu. Na sababu ambazo zinawafanya waogope kuthubutu Inaweza ikawa ni kwanza ni historia ya yeye kusikia mambo mbalimbali ya watu wengine ambao walijaribu kuthubutu afu akashindwa, au yeye mwenyewe tu hana hiyo spirit ya kuthubutu. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja alinitafuta akaniambia, Mr Focus, mi bwana, jamaa anaishi Arusha, kuna mtaa mmoja. Akaniambia kwamba mimi bwana, mwisho wa siku, huo mtaa sitotaja, anasema kwamba mimi bwana nina frame zangu tatu, na frame yangu ya wakala, hizi huduma za pesa, sijui Airtel Money, M-Pesa,